Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 24. Tukiwa katika Ramadhani ya 24, tunaendelea kuzungumzia nguzo za funga. Tulisema nguzo ya kwanza ni kupatikana mfungaji, na tukaeleza sifa za mfungaji anavyotakiwa awe. Nguzo ya pili ni nia, tukaeleza nia vile vile, na leo tunamalizia nguzo ya tatu katika nguzo za funga ambayo ni kujizuia na vile vyote vinavyofunguza, manake kula na kunywa na yale ambayo yanaambatana na hivyo. Nguzo ya tatu na ya mwisho katika nguzo tatu za funga ni kujizuia na vile vinavyofunguza, kisheria vinaitwa almuftirat. Hivi vinavyofunguza hivi vimeainishwa katika sheria kwamba ni mambo saba. La kwanza ni kula na kunywa. Akila mtu au akanywa ndani ya muda wa funga, huyo itakuwa funga yake imeharibika. Ili funga itimie, ajizuie na kula na kunywa. Ikitokea kwamba amekula au amekunywa kwa kusahau, huyo anasameheka, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema man nasiya, yoyote mwenye kusahau akala au akanywa ilhali amefunga, huyu aendelee na funga yake, asiwe na wasiwasi. Lakini kwa sharti tu, wanazuoni wanasema pale akikumbuka tu, basi isiwe baada ya kukumbuka ndo akameza au akanywa. Baada ya kukumbuka hicho kisiendelee, funga yake itakuwa iko pale pale. Na Mtume akaeleza huyu atakuwa amelishwa na Mwenyezi Mungu na amenyweshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kula na kunywa ni miongoni mwa vitu vinavyomfunguza mfungaji. Jambo la pili katika yale saba ni kufika kitu katika koo kupitia zile njia zilizokuwa wazi. Hata kama kitakuwa kipunje kidogo cha chakula, kikifika pale huyu mtu akakimeza, itakuwa tayari ameharibu funga yake. Kwa hivyo ni muhimu kujizuia. Ama yanayompita nje ya uwezo wake, hayo hawezi kuhukumiwa. Kwa hivyo tumejua nguzo ya mwisho ya funga ya Ramadhani ni kujizuia na venye kufunguza, na miongoni mwa hivyo ni kula na kunywa. Kingine ni kufika kitu katika koo kwenye yale matundu ambayo yako wazi. Kitu kile kikifika kikapita hapo kwa kujua na kukusudia mfungaji, itakuwa funga yake huyu tayari imeshaingia tatizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.